Na watumishi wako, lakini Bwana wewe ndiye unayewajua, wewe ndiye unayetambua ni changamoto gani, ni shida gani, ni uhitaji gani, wewe Mungu ndiye unayejua. Lakini Bwana ninaomba uweze kusema na kanisa lako, wafundishe, sema nao, wafungue, waponye. Lakini Bwana akanijibu akasema kwamba sema nao, sema nao, sema na kanisa lako kwa habari ya kuongeza imani, sema na kanisa kwa habari ya kupandisha level ya imani walizokuwa nazo. Yawezekana unaomba lakini bado majibu yako hajajibiwa, kwa sababu level ya imani iko chini, na Mungu anataka uongeze level ya imani ili nia na lengo akuokoe. Ukisoma Biblia maandiko ni ajabu sana. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mbona mnanililia? Kwa nini mnanililia? Kwa nini mnanililia? Nataka nikwambie, sio kwamba Mungu alikuwa aone ile bahari ya Shamu, lakini Bwana aliiona ile bahari ya Shamu, lakini alitaka wana wa Israeli waongeze level ya imani ili wapande juu ya maji, ili watembee, ili watembee kwenye maji, ili watembee. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, mbona mnalia? Bwana apewe sifa sana. Mbona mnanililia? Mbona mnalia? Kumbe Mungu anataka tuongeze level za imani. Nataka nikwambie, ukipandisha level yako ya imani, kuna mambo ambayo unaweza kufanya watu wakashangaa, wakaona ya ajabu, kwa sababu imani yako unaona mambo makubwa, lakini wao hawayaoni ambayo unayaona wewe. Bwana apewe sifa sana. Fungua kitabu cha Waebrania. Fungua kitabu cha Waebrania. Mungu sema na kanisa lako. Waebrania sura ya 10 mstari wa 37 mpaka wa 38, tusome hapo. Uliyepata
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
Rudia 38 tena.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
Funika Biblia yako. Funika Biblia yako. Tushamaliza hapo, tusikilize neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yametufundisha kwa habari ya imani, kwa habari ya kuongeza imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye bado hajasoma mahali hapo anataka kusoma? Bwana apewe sifa sana. Nataka utege sikio nisikilize kwa muda mchache, alafu tutaenda kumwomba Mungu. Bwana apewe sifa sana. Nisikilize kwa muda mchache, alafu tutaenda kumwomba Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu waitikia amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakwaya, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanakwaya. Bwana Yesu asifiwe hapa. Hapa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe hapa. Hapa Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza kitu. Nikiongea pole pole wanaitika pole pole. Sijui nyinyi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi niongee kwa sauti muongeze sauti, si ndio? Haleluya! Shangilia Yesu tena. Shangilia.